A team of specialist doctors from the People's Republic of China is currently in Zanzibar to combat schistosomiasis on Pemba Island. The team, based in Chake Chake District at the Ministry of Health offices in Mikoroshoni, is working in collaboration with local health officers to offer health education and conduct diagnostic tests to assess the extent of the disease on the island. Together with staff from Zanzibar's Ministry of Health, the Chinese doctors have been raising awareness across communities and conducting screening to identify how widespread of infection is and to better understand the specific challenges facing different regions. Now in its ninth year, the Neglected Tropical Diseases NTD project, targeting schistosomiasis, intestinal worms, and lymphatic filariasis, has gained significant traction across the island. Sarehe Juma Mohammed, head of the NTD unit in Pemba, shared insight into how this collaborative effort has helped strengthen the fight against neglected diseases in Zanzibar.
Bahati nzuri mradi huu ulikuwa ni baina ya serikali na serikali ambao tunafanya kazi kwa pamoja kwa mashirikiano, na tulifanya kazi katika kipindi cha miaka mitatu tukiwa na wafadhili wakija katika mihula sita, kwa sababu kila miezi sita ilikuwa inabadilishwa inakuja timu nyingine, kila baada ya miezi sita analeta timu nyingine. Na kwa ukweli tulifanikiwa vizuri sana kipindi cha miaka mitatu, kwa sababu ilikuwa ni kama pilot. Ilikuwa ni pilot, sio kama pilot. Ilikuwa ni pilot. Na pilot hii tulifanya kazi katika shehia 4, ikiwa tatu za pilot na moja ilikuwa ni demonstration. Tuliweza kufanikiwa kupunguza maradhi ya kichocho katika maeneo haya ya majaribio kutoka asilimia 8.92 mpaka tukafikia asilimia 0.6. Haya mafanikio yalikuwa ni mazuri sana, na tulifanya kazi katika njia tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni kuwachunguza watu wote katika hizi shehia na kuwapatia matibabu wale wote walioathirika. Pili, tulifanya kazi ya kuhudumikia, kuondosha makonokono katika mabonde na tukamwaga dawa na tulifanikiwa vizuri. Vile vile tulifanya kazi nyingine ya kuelimisha jamii, kwa sababu jambo lolote unalofanya ni vizuri watu walielewe, wajue kama tuna tatizo gani, tuna shida gani, umuhimu wa kuliondosha hili tatizo ambao kwa kupata afya ya jamii iko namna gani. Kwa hivyo tulifanikiwa. Sasa baada ya kufanikiwa katika mzunguko wa kwanza, tukapata mafanikio mazuri. Serikali ya Jamhuri ya Watu, serikali ya China ilitupa tena nafasi kwa mzunguko wa pili ambao ni hivi sasa, ambao mzunguko huu umeanza kwenye 2021, 2023 mpaka 2026, ambao itakuwa ni miaka mitatu. Tumefanya kazi na wenzetu kwa kipindi hichi, itakuwa kila baada ya mwaka wanakuja grupu moja. Grupu ya kwanza imemaliza mwaka wa kwanza, grupu ya pili tayari hii inafikia kipindi cha mwisho tena na tayari wanaanza kujitayarisha ili kupokea grupu nyingine kwa mzunguko wa mwaka wa tatu.
Dr. Dayang, who explained the strategic planning behind the initiative, highlighting how teamwork and joint commitment have fueled their progress.
Now we have finished 1 year's work. In the past years, we are closely cooperated with the local government, including Ministry of Health, NTD Office, and Water Authority Department. We are working together to fight schistosomiasis in Pemba Island and also in pilot area of Unguja Island. Now, on the through 1 year's hard work, we are in Pemba Island, The infection rate of schistosomiasis have been decreased significantly from about nearly 90% of Shihan have been below 1%, and also the local people have very high protective knowledge for the protecting themselves, and also for our staff, they have learned more. They can finish the regular work and also for the schistosomiasis control work independently. And also our country experience and some product from China also for schistosomiasis control have been tested and also evaluated in the Africa area. So through the 1 year hard work, we have been achieved our objective before we coming back.
The question is, how is this team implementing its duty in fight against schistosomiasis? Mchanga Mohammed Suleiman is one of the many beneficiaries of the services offered by the Chinese medical expert.
Mie ni kama mfanyakazi wa maabara kwa ajili ya kuchunguza kichocho, lakini nashukuru katika mradi huu wa kichocho nimefaidika kwa kupitia project hii ya Kichina, na si kufaidika mie kama nimefaidika mie peke yangu tu, hata katika jamii zetu tumefaidika kwa kupitia mradi huu huu wa Kichina, kwa sababu moja ambayo tumepata uwezo wa kujua wingi wa tatizo la kichocho lililotukabili katika hii Pemba. Hapo awali kabla ya kuja huu mradi wa kichocho, ilikuwa hatupitii shehia hadi shehia. Kuna sehemu maalum ambazo zile tunazijua kama hizi ni on spot ambazo tulikuwa ndio tunadili nazo, lakini kwa sasa toka ije hii project ya Wachina, kwa hiyo tumekwenda Pemba mzima tumeranda kwa kufanya hili zoezi la uchunguzi wa kichocho na kujua tatizo liko ukubwa gani, tumepata kujua.
Kwa jina naitwa Juma Hamza, ni msaidizi mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyo kipaumbele NTD, na tunaelezea kuhusu kazi inayoendelea hapa hasa hasa kwenye maabara. Kwa hapa NTD tuna maabara mbili ambazo maabara moja inakuwa ni ya konokono na maabara ya pili inakuwa ni kwa ajili ya mkojo. Zote hizo zinatumika kwa ajili ya kudiagnose au kuchunguza mwendeleo nzima wa maradhi ya kichocho. Na kwa sehemu moja tulio sasa hivi hapa ni sehemu ambayo inahusu konokono na konokono ambao wanasababisha kichocho. Kuna konokono aina nyingi na wanapatikana kwenye maji baridi, lakini kwa hapa tunaangalia, tunazungumzia jamii moja tu ambayo inaitwa aina Glinus. Glinus hawa ndio ni aina ya kati, tunaita intermediate host ambaye anasambaza kichocho kwa binadamu. Na kazi ambazo tunafanya ni kuwa hawa konokono wanachukuliwa kutoka field, sehemu ambazo ni madimbwi ya maji, ama ni chemchemu, ama ni mito au sehemu zozote zile ambazo maji yanatuama, makusudi ya maji baridi. Konokono hawa wakichukuliwa kutoka field mpaka kuletwa hapa lebo, hapa wanachunguzwa na njia mbili ambazo ni njia mbili kuu ambazo zinatumika kwa ajili ya kuangalia kama huyu konokono ana maambukizi au hana. Kuna njia moja ambayo tunatumia hii cassette. Mfano wake ni hapa cassette, anaingizwa konokono mmoja kulingana na hizi visima ambavyo vimo hivi. Kwa ataingizwa humu, unamuingiza konokono katika well zote hizi kwenye cassette, baadaye una incubate au unamweka kwenye jua kwa masaa matatu, halafu unamleta kwenye dissecting microscope kama hii hapa. Baada ya masaa matatu unakuja kuangalia, je, huyu konokono wako au konokono wetu kutoka field anatoa Sekaria au vipi. Kama anatoa sekaria, tunasema huyu konokono anaweza kuambukiza kichocho. Hiyo ni njia moja. Lakini njia ya pili, konokono huyu huyu unaweza ukamchukua ukamuingiza kwenye petri dish mfano kama hivi, baadaye una scratch. Ukishamscratch, unakuja hapa pia kumcheki kwenye dissecting microscope kwa ajili ya kuangalia, je, huyu konokono anayo sekaria au vipi. Konokono ndio kiumbe wa kati katika usambazaji na ni kiumbe muhimu sana katika kuambukiza kichocho.
The Chinese health professionals have not only contributed their medical expertise, but have also shown remarkable resilience in adjusting to the local environment, including food, climate, and culture. As part of their broad approach to eliminate schistosomiasis, the team has been actively involved in educational campaign at all school levels, from pre-primary to secondary schools. Through these efforts, they aim to instill knowledge in children and teenagers about prevention, hygiene, and early detection of the disease.
Kwa jina naitwa Hanifa Hamis Juma, mkazi wa Mavungwa, shehia ya Mbuzini. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichocho, kwa hiyo alikuja madaktari wa Kichina wakachukua mikojo wakaenda maabara kucheki. Lakini kabla ya kutumia dawa nilikuwa najihisi nikikojoa naumia sana. Kwa hiyo baada ya kujihisi hivyo ndo kutoka maelezo maabara nikagundulikana nipo na kichocho. Ila nashukuru China Aid baada ya kuniletea dawa sasa hivi najihisi afadhali. Kwa hiyo ndo hivyo. Na shauri wenzangu wanaojihisi wana dalili kama ambazo kuwa nipo nazo mimi, kwanza watumie dawa za kichocho, halafu waache tabia za kuoga mitoni.
Nilitumia dawa za kichocho nkaona afadhali nilipotumia dawa za kichina.
Kichocho ni vile ukikojoa unatoka damu alafu unaumia. Asioge kwenye maji machafu.
Usioge maji machafu. Maji machafu kama yapi?
Yale mama yako.
Kama yapi?
The campaign has been bolstered by the use of modern technology and advanced medical equipment brought by the Chinese team. These tools have been empowered local health professionals to work more efficiently and confidently in safe and well-equipped environments as a source of pride and motivation. Shi Heime, the team's statisticians and laboratory experts, provide key insight into the technical work carried out behind the scene.
So you know that now I'm in the lab. So now we're facing some challenge in the lab for the detection for the schisto, because when there's a large amount of job is coming, most people they are using the microscope for test the schisto egg. But when they work in some time, they feel tired with the eggs because there's too much job. Sometimes they're working a long time. They could not work in a long time. And also we are facing some challenge that when I'm going to go into the community levels, PHCU, the health facility, the majority of the technical people, they are know nothing about the schistosoma egg. So they cannot use the microscope to find the schistosoma egg in the urine samples.
According to this challenge that now we are bringing down new technologies from China, that we are created the artificial intelligence AI system, which can find the urine sample, the snails who are automatically check the schistosoma egg and some positive sample without any knowledge. So this system can could assist the technician people, and when they are facing the large amount of job or when they are working in the community level.
Through a combination of community education, scientific precision, and cultural collaboration, the Chinese medical team, in partnership with Zanzibar's Ministry of Health, is making a powerful impact in the ongoing war against schistosomiasis on Pemba Island.